Kama nilivyokwisha kueleza kwamba MC mzuri, cha kwanza lazima aendane na ratiba. Pia MC mzuri lazima awe mhusika wa ratiba. Wakati mwingine ma MC wengi tunashindwa kutambua swala la muda, ndio maana unakuta changamoto inakuwa ni kubwa sana, na pia watu wanashindwa kuelewa kwa sababu ma MC wengi wanakuwa wanavuruga ratiba kwa sababu moja au nyingine ambazo nimekwisha kueleza kwamba unakuta MC analewa kabla ya kazi au ya muda wa kazi wenyewe. Kwa hiyo hiyo inawapa changamoto wateja wengi, wanaamua kuacha ma MC wazuri ndani ya eneo husika na kukimbia kutafuta ma MC sehemu nyingine kwa kuwa hawajazoea mazingira. Pia nasema MC mzuri lazima atambue mila na desturi za wanaofunga ndoa au wale wenye harusi. Lazima uelewe kwamba sherehe hii hawa watu ninaofanya nao kazi, wateja wangu, wanahitaji nini, mila zao na desturi. Lazima uelewe lugha au nyimbo za kabila lile pamoja na misemo mbalimbali. Pia MC mzuri lazima awe ana communicate. Ujue kukufanya communication lazima kuna kamati, pia kuna DJ na watu wengine. Ila MC mzuri pia lazima awe na DJ mzuri. MC kama hauna DJ mzuri, kazi yako haiwezi ikaonekana vizuri. Ili uweze kuwa MC mzuri, lazima DJ wako awe mzuri na ajue kupangilia nyimbo zako kwa wakati mzuri na kwa wakati mwafaka. Tukifanya hivyo, lazima MC utakuwa mzuri na DJ atakuwa mzuri pia. Kingine pia tunaposema kwamba MC mzuri lazima awe na sifa ya kuweza kung'amua na kuelewa. Tunaposema lazima ang'amue na kuelewa, lazima uwe sehemu ya kwanza ya kuhisi tatizo au kama kuna dosari, ili uweze kulitatua mapema. Ndipo tunapoweza kusema kwamba huyu MC amekidhi vigezo vya kuweza kuendesha shughuli au sherehe mbalimbali. Tunaposema kwamba MC, kazi hii ya UMC ina faida nyingi. Faida ya kwanza ni kipato, kwamba tunaona kwamba nje ya kazi mfano ninayoifanya kupitia kazi ya UMC ninapata kipato mbalimbali kwa ajili ya kufanya kazi nyingi. Pia kuwa MC unapata marafiki wengi sana, ambapo tunasema kwamba marafiki hao kutokana na kazi ninayoifanya ninaweza nikajizolea umaarufu wa kuwa na marafiki wengi ambao hao ndio watakaonisaidia katika kazi zangu mbalimbali za kazi hii ya UMC. Kwa hiyo tunasema kwamba ukiwa MC lazima upate faida mbalimbali. Pia tunapata faida nyingi kwa kujitangaza kwenye mitandao. Lazima MC mzuri uwe na faida hiyo kwamba unapotumia mitandao ya kijamii unapata marafiki, na marafiki kama ni wema na wamezingatia, lazima waweze kutambua kazi hii na waweze kukupa kazi mbalimbali nje ya Mwanza. Kwa kweli nimeweza kufanya kazi sehemu mbalimbali. Nimefanya kazi Lindi, Mtwara, Arusha na Moshi, Kigoma pamoja na Mwanza yenyewe. Nimeweza kuendesha shughuli mbalimbali ikiwemo mahafali ambayo ni graduation, happy birthday, ndoa ambayo ni harusi pamoja na send off mbalimbali. Kwa hiyo nimejivunia kuwa sehemu na pati hii ya kazi. Basi nipende kuwashukuruni na kuwapeni kwa kuendelea kunisapoti kazi yangu hii ya UMC. Nasema tuendelee kushirikiana. Niwaahidi kwamba wateja wangu mwaka ujao utakuwa ni mwaka mzuri sana ambao nimejipanga. MC Kusekwa nimejipanga kwa kuwa na vifurushi mbalimbali na package mbalimbali katika kuweza kumotivate wanakamati na wanaharusi ambao wananipa kazi hiyo. Kwa hiyo niwashukuruni sana na niwatakieni usiku mwema. Asanteni sana.